Refresh.
So kwenye kupiga piga mastori na legend Jose Chameleone akaweka wazi kwamba moja kati ya sababu ambayo amemfanya yeye kudondoka kipande cha TZ ni kuja kuzima zile kelele za wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba yeye amefariki baada ya kupitia changamoto kubwa kabisa ya kuumwa.
Nimekuja yani kwanza kutembelea Watanzania wenzangu kifamilia kwamba okay, cha pili people Watanzania waliniombea sana wakati nilikuwa na matatizo na afya yangu. The message ikafika mbali mbali. Yani kuna watu ambao walikuwa wanafikiria maybe Chameleone died or something like that. Sasa nimewatembelea wajue kwamba mimi nipo bado. Na kingine kwa kutolea shukrani kwa sababu waliniombea sana tena. Yeah, that's the big purpose. Halafu baada ya hicho tutategemea kitachotokea, au sio?
Okay.
Yeah.
Tumepata taarifa pia utapata nafasi ya kumtembelea Legend Professor J.
Yeah, Professor J yule mwanangu kabisa. Yeah, unajua mpaka Kampala alikuwa ananiombea. Yeye tunamwombea Chameleone lazima apone na kitu kama hicho, lakini namshukuru Mungu nimeshatoka hospitali. Nikawaambia kule Kampala na sisi wenyewe tuanze tena kuombea wale ambao bado kwenye hospitali. Sasa Professor J yule ni ndugu yangu, si ni Joseph na Joseph toka zamani. Sasa nataka nimtembelee. Nimechoka yani kumuona mtandao. Nataka nimuone yeye mwenyewe tuzungumze zaidi. Unaona, na mimi nimpe support, nimpe energy. Unaona? Yeah, na lazima that is the one big reason that I'm here. Hicho ilikuwa unajua sijui ni wanaita inaitwa nini Kiswahili? Lakini it is called pancreatitis.
Kongosho.
Kongosho. Okay. Sasa nilikuwa na I had pancreatitis. So it was starting from pancreatitis ibadilike tena ianze kuwa acute pancreatitis. What is the cause of pancreatitis? One, ukiwa unakunywa sana, unavuta sana, ulali and stress, lakini that is not the only reasons. Hata kwenye DNA inaweza katoa. So basically the doctors didn't say that nilipata pancreatitis kwa sababu ati nilikuwa nakunywa au unavuta, hawakusema hicho, lakini it is the most important thing, nilikuwa na pancreatitis. So they did all the operations they did. Hata mpaka sasa hivi natumia dawa, baada ya labda mwaka moja ndio nitaacha hiyo dawa, but I'm doing great.
Of course pia tuliona mtoto wako alisema kwamba sababu kubwa wewe kupata changamoto ni ulevi wa kupindukia, lakini pia alienda mbali na kusema kwamba miongoni mwa watu ambao wamepelekea wewe kuweza kuumwa ni marafiki zako wa karibu ambao mara nyingi wamekuwa hawakushauri vitu vizuri, wamekuwa na kushauri kustarehe sana, kunywa, lakini pia kutumia pesa zako. Aba, mtoto wako alisema hivyo.
Yeah, kasema hivyo, lakini hivyo maisha ilivyo. Mi no. So umesema yule mtoto, watoto hawajui watu wakubwa wanapitia nini. Unaona? Lakini baada ya kuongea hivyo tukakutana naye akanielewa kwa sababu mimi si ati nilifanya uchaguzi niwe mgonjwa au afya yangu. No, it is not my choice. Kila mtu ana, everybody goes sick. Unaona? So yule akiwa anaongea alikuwa anaongea kitoto, yani anamhurumia baba yake pia, sawa? But that is family business anyway. I cannot live without friends. Nina marafiki mbalimbali. I have poor friends, I have rich friends, I have useful friends and I have useless friends. So, and mi sina uchaguzi. So naona, lakini kiukweli he said what he knows, what he feels. Na mimi baada ya kusikia hilo aliyosema nikarudi back to my friends nikamwambia they should make it right, warekebishe hiyo mambo, hiyo maneno lazima tuwe kwenye page moja.
So baada ya kumaliza interview pale airport, moja kwa moja tukafunga safari, msafara mrefu kabisa kutokea airport mpaka kwenda nyumbani kwa the living legend Professor J, ambapo Jose Chameleone yeye aliahidi kwamba akifika Tanzania lazima apate time ya kwenda kumtembelea Professor Jesus. So hivi ndivyo ambavyo safari yetu ilikuwa kutoka airport mpaka kuelekea nyumbani kwa Professor J.
Hakika.
Wa njoo mwanangu ni Moshe Joseph kwanza. Nangu anajua alikokuwa na hela Joseph.
Yes, baada ya kutoka airport kumpokea legend Jose Chameleone kutokea nchini Uganda ambaye ametua hapa Tanzania, na hapa sasa hivi tumefika nyumbani kwa Professor J Masaki, na ndugu yetu Jose Chameleone aliahidi kwamba akifika Tanzania lazima aje amtembelee Professor J kwa ajili ya kumjulia hali na kufahamu hali yake ya kiafya inaendeleaje. Tunafahamu pia Professor J kuna kipindi alipitia changamoto ya afya, lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa yuko vizuri, anaendelea vizuri, lakini pia hata pia Jose Chameleone pia naye alikuwa anapitia changamoto ya kiafya, ila kwa sasa yuko vizuri. Hivyo aliweka ahadi ya kuja kumuona Professor J, na sasa hivi tuko hapa nyumbani kwa Professor J Masaki, tuko na legend kutokea nchini Uganda, Jose Chameleone amekuja hapa kumuona Professor J. Mimi naitwa Mchaga OG, this is Refresh.
Malako ni Uganda ni wao. Au sio? Bwana hauli.
Eh bana, inakuwaje?
Joseph, Joseph,
Eh bana, niambie ndugu yangu. Eh bana, mambo vipi? Poa, hali vipi? Eh bana, mimi pia pole sana.
Eh? I know.
Inakuwaje?
Sio profesa.
Ah, fresh, mambo vipi?
Nilifurahi kusikia sauti yako kwenye simu nikiwa Amerika.
Eh,
Joseph wewe. Sio profesa.
da bana, nimefurahi sana sasa.
Ah, mashallah.
Mungu ni mwema sana.
Mwema kabisa.
Nashukuru sana.
Joseph sema.
Da, nimeongea na Peti jana ananiambia bwana, jamaa anasema bwana, tukitoka airport moja kwa moja twende zetu nyumbani.
Lazima. Lazima, lazima.
Nikasema poa, na mimi nimesogea huku, nilikuwa Mbweni huko.
Mhm.
Sasa kwa sababu ya hospitali karibu.
Mzaji mrefu profesa je.
Eh. Eh bana, eh bana Peruzi. Eh bana, inakuwaje?
Kama kawaida.
Shwari, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Niambie. Ah, Melody. Yes. Yeah. Mambo vipi?
Tuwakaribishe sana Jose Chameleone pamoja na Professor J. Jose, double Jose.
Eh.
By the way, tunatamani kusikia mengi sana kutokea kwenu legends ambao mmetengeneza na mmechonga barabara ya muziki kutokea Uganda na kutokea Tanzania.
Ah,
Professor J, unajisikiaje leo brother anakuja kukutembelea?
yeah. Eh bana, huyu jamaa niliongea naye kama wiki 3 zilizopita kwenye simu akiwa Marekani. Akaniambia bwana, nikitoka Amerika moja kwa moja nakuja Bongo.
Mm.
Lakini nikaja nikakuona unaning'inia kama popo mzee kwenye magari Uganda huko. Nikajua Uganda kama kawaida walivyokuwa na love na wewe.
Eh,
Yeah, lakini juzi pia nikapata taarifa unakuja Bongo. Kwa hiyo karibu sana na nimefurahi sana kukuona ukiwa na afya njema.
yeah. Asante sana. Asante sana profesa.
We are brothers bana, tumetoka mbali na tumepitia magumu wote pamoja.
I know. Toka mbali bro.
Mungu kama alikuwa anatujaribu wote.
Mm. Mm.
Anajaribu Uganda, anajaribu Tanzania kidogo.
Tanzania.
Yeah, end of the day tuko pamoja, tuko fresh.
Yeah.
Karibuni sana hapa nyumbani kwangu, karibu sana na karibu Tanzania sio.
Safi sana. Safi profesa. Profesa, nafurahi sana kuona.
Yeah.
Of course, wote kwa pamoja tunafahamu mlikuwa mnapitia changamoto ya maradhi kama ambavyo mmesema, na tunashukuru Mungu sasa hivi mko sawa na inaonekana mlikuwa mnapata nafasi ya kuwasiliana.
Yeah.
Pengine labda ni vitu gani ambavyo mlikuwa mnazungumza wakati mnapitia changamoto ya maradhi?
Kitu kikubwa ni kwamba yeye alikuwa ananiombea sana mimi na mimi nilikuwa namuombea sana yeye. Kwa sababu akiumwa Jose mmoja ni Jose wote wawili wanaumwa.
Mm.
Sisi ni kama mapacha mzee. Kwa hiyo anapoumwa mmoja mwingine anamuombea na vitu vingine kama hivyo.
Ni kweli.
Lakini pia kingine ni kwamba tulikuwa tunaendelea na kuombeana kwamba Mungu ataendelee kutupa nguvu ili tukikutana tena tuweze kufanya kazi tena kwa pamoja na vitu vingine kama hivyo. Nashukuru kumuona jamaa amekuwa King Kong, yani yuko vizuri zaidi. Yeah, na nashukuru na mimi pia naendelea vizuri, kwa hiyo watu wategemee vitu kama hivyo. Tunachoendelea kuongelea ni kwamba kuhusu kazi, kuendelea kuconnect East Africa, Kenya, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, Kongo kama kawaida, sio au sio?
Yeah, ni kweli.
Are you ready?
Yes, man. Yes.
Kwa upande wako Jose Chameleone, unajisikiaje kukutana na
Ah, no. Nasikia furaha sana tena. Unajua profesa alitoka mbali, mimi na profesa, this is my brother.
Yeah. Yeah.
Tuache mambo ya usanii na nini, usanii ndio kutunganisha, lakini baada ya hapo sisi ni familia. Unajua nilikuwa nasikiaga problem zake, shida zake, nilikuwa namwombea sana mpaka naenda kwenye Instagram zake namwachia message kwa hata bado familia yake nilikuwa nasiliana nayo, natuma ujumbe kwake.
Mm. Yeah.
Yeah, so mara hii okay, I've been through what Joseph has been going through, but he's a stronger man, unajua.
Mm.
Na kiukweli profesa, nashukuru sana Tanzania na dunia nzima wote walikuombea, kwa sababu kuna wakati mimi nilikuwa nakuangalia na nilikuwa nateseka sana, namuomba Mungu sana yani akuvushe hiyo nini hizo shida, lakini sikujua ni baada ya wewe na mimi nafuatilia.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah. God did it, man.
Lakini Mungu ni mwema na I'm very happy to see you, bro.
God did it. Yeah.
Very happy.
Mm. Safi sana.
Very happy. Unajua tu kama kwenye interview, lakini hata nashinda kuongea kuona hivi na I'm so happy.
Mi mwenyewe nilikuwa nashangaa niliposema, mbona nilichopitia mimi ndo anapitia ndugu yangu, na zikaanza tena rumors tena, mara Jose amekufa mara nini, na mimi ilikuwa kwangu hiyo Professor J amekufa na nini, nikaona hawa watu ni kwamba Mungu yupo na wanaendelea kutuombea uzima kwa sababu they love us na vitu vingine kama hivyo.
I know. I know. I know. I know. I know. Yeah. Yeah.
Yeah.
Na kingine kitu ambacho nishangilia sana wakati niko Amerika, mtu ambaye nilikuwa namuombea sasa ndiye ananiombea, ananipigia simu, "Hey, Joseph, kuwa strong."
Mm. Yeah, mipango ya Mungu, mipango ya Mungu.
I know, I know.
Kwa hiyo huwezi, nobody knows tomorrow.
Yeah.
Wewe umeshaisema hiyo.
I know.
Nobody knows tomorrow.
Tunapanga na Mungu anapanga.
Yeah. Mungu anapanga na wewe unapanga ya kwako, Mungu anapanga pia. Kwa hiyo nobody knows tomorrow.
Yeah.
Mimi nimefurahi sana kuona ukiwa na afya njema na naamini vitu vikubwa vitakuja.
No, safi, asante.
East Africa, kaeni tayari, kila kitu kiko poa. Mungu ni mwema sana.
Yeah.
Yeah.
Labda kwa kumalizia tu kidogo, tuweze kuwakumbusha watu moments kwa mara ya kwanza mnakutana, mnafanya kazi, nadhani ndivyo sivyo ndio ilikuwa kazi yenu ya kwanza kama sijakosea.
Yeah. Yeah.
Moment kwa mara ya kwanza mnajuana, unakutana na Jose Chameleone ilikuwaje wakati sasa mnaiunganisha Tanzania na Uganda?
Yeah.
Story ilikuwa ndefu kwa sababu kiukweli mimi nilipata show kwenda Kampala, ilikuwa ni Paz Awards au something.
Kwa ufupi.
Part of Africa, Mr.
Paz Music Award, yeah, Pan African Music Award. Kwa hiyo nikamwambia Jose niko Uganda, naye bila iana akaniambia bana, mimi I'm ready, na wakati huo Jose wa moto, yani muda wote, yani anawaza music tu mzee.
Sharp, sharp.
Yeah, akaniambia bana, poa, twenzetu Leone Island tukamalize kitu. Tukaenda tukafanya ndivyo sivyo.
Yeah.
Mega hit, yani one of the best hip hop, best, best music forever and ever, yeah.
Mega hit. And forever and ever. Unayedhani ana afya, kumbe ana sabini kile kitu ambacho
Yeah, tulichoimba ni kama tulikuwa tunatabiri mzee.
au sio?
Yani kama tulikuwa tunatabiri kwamba yeah, unaidhani ana afya kumbe ndio ana ngoma, usiamini kila kitu ambacho mtu unaona.
Yeah.
Wangapi ana magari na kumbe wetu ya mkopo, benki ikiwadai wanarudi kwenye mkopo.
Wanarudi kwenye usoto, usiishi kwa ndoto,
Usiishi kwa ndoto, maisha upangi wewe, anapanga manani, muombe ili upewe.
muombe ili upewe, kuwa yuko simple, akili yake kama King Kong.
Usimdharau mtu kwa kuwa tu yuko simple, kumbe akili yake ina nguvu zaidi ya
Unapenda? Bam, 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 makofi. Yeah.
Very nice. Basi tunawashukuru. Kuna mtu ana lolote
Yeah.
Yeah.
la swali?
Ah, profesa, niambie.
Yeah. Bana, poa sana mzee.
La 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 la.
Refresh.